Akizungumza na watumishi hao katika kikao kazi cha kawaida huko katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Weni Wete, amesema misingi imara ya utumishi hujengwa kwa kufuata maadili mazuri pamoja na kanuni zilizopo.
Kwa hiyo hakikishe kwamba wewe mwenyewe umejitunza katika kuweka ethics consideration ya kazi yako na unatumika vile ipasavyo katika kazi yako. Wewe ni resource. Resource ya pili ni vipando ambavyo tunatumia. Jamani, hapa nataka niwasisitize tena, mlio wa zamani mnajua vizuri nini kilikuwa kinafanyika katika kipindi hichi. Hichi kipindi kilikuwa kwanza kinatoka vibali maalum kwa matumizi ya magari na mapikipiki yetu. Serikali haijatangaza bado kutoa vibali maalum vya matembezi kutembelea, lakini hata kama haijatangaza, sisi wafanyakazi ambao tuna dhamana ya matumizi ya vipando hivi ama magari au mapikipiki, tunapaswa tujichunge na tufanye matumizi sahihi ya vyombo vya watu vya serikali.
Aidha, Mhandisi Idrisa amewataka watumishi hao kufanya kazi kwa uadilifu na kuacha tabia ya kujichanganya na shughuli za kisiasa wakati wa kazi ili kuwapatia wananchi huduma stahiki.
Na isiwe sababu kuna mkutano sehemu ukajifanya eti ulikuwa na kazi kule kwa makusudi ili upate tu upite kule au ubakie katika maeneo yale. Hatutakuhesabu ulikuwa kazini. Ukiweko kazini sisi tutajua ulikuwa kazini. Lakini isiwe tena wewe kumbe kila penye shangwe siku hiyo ndo nayo ratiba yako inaangukia kule kwenye mbakachoka na mambo kama hayo. Hapana, hatutavumilia. Tuwe na maadili mazuri ya kazi zetu, tuangalie matumizi mazuri ya vifaa vya serikali. Na hapa hatusemi vipando tu, hata hizi kompyuta zetu zilizoko kazini, tusije tukakuta hizi sijui zinachapishwa barua za ajabu ajabu, na kumbe katika ofisi zetu sasa ndio ambamo barua za watu za siri za mambo ya siasa na wagombea sijui na nini zinaandikwa huku kwetu.
Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.